Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa baad. Jambo la mwanzo ni kuwapa hongera ama kongole wale wote wanaofuatilia darasa letu la usomaji wa Qur'ani. Alhamdulillah. Twaendelea leo na mada ya wau, mada ya wau. Kumbuka tumesoma mada ya alifu. Kanuni hii hapa, kanuni: herufi yoyote ikiwa na dhumma mbele kuna wau isiyokuwa na irabu, utavuta herufi ya nyuma kwa haraka mbili au tatu, au ikawa na sekna pia utavuta, itategemea. Ikiwa na sekna kuna sehemu huwa haisomeki, lakini sehemu nyingine huwa yasomeka ikavutwa ikawa mada. Taona mifano hapo. Kwa hii kanuni tuhifadhi, herufi yoyote ikiwa na dhumma mbele kuna wau isiyokuwa na irabu au ikawa na sekna, utavuta herufi ya nyuma kwa haraka mbili au tatu. Mifano hiyo kama tunavyoiona. Lakini tunaendelea kuwakumbusha kabla hatujaendelea na darasa letu, Waislamu, msikiti tunaotumia ndio huu, na hapa hapa ndipo madrasa kama tunavyoona hivi. Huu msikiti unahitaji kujengwa. Kwa hiyo mwenye uwezo ama mwenye kumjua mtu anaweza kufanya mawasiliano na sisi, ama akatuma kiasi alichojaliwa, ama akaja kutupa kile alichojaliwa. Wallahi, madrasa yetu pia bado, msikiti wetu ndo kama tunavyoona, na madrasa yenyewe pia bado kama hivi tutakavyoiona hapa. Hii ndiyo madrasa ambayo tutarajia ijengwe, na spidi imekuwa ndogo. Kwa hivyo tuhitaji hapo nondo, tuhitaji sementi, tuhitaji kokoto, tuhitaji mchanga. Kwa hiyo mwenye nacho insha Allahu taala aweza kukiwakilisha kwa kutumia namba yetu hiyo ya 0785 50 10 60, 0785 50 10 60. Ukituma pesa jina litatoka Mbaraka Ahmad Shabani. Lakini pia niwakumbushe madrasa hii iko Mbagala Maji Matitu, Dar es Salaam. Namba yetu ndio hiyo 0785 50 10 60. Kama uko nje utaanza na plus 255. Shima alaikum juu ya hilo, tujitahidi tuwekeze, hiyo ni sadakatun jaria. Kama tunavyoona msikiti huu na ushachoka wallahi, nguzo chini zishaliwa, lakini hatuna budi tusome tu hivyo hivyo, tuswali hivyo hivyo, bado hatujawa na nguvu ya kujenga huu msikiti. Naam, tuendelea na mifano. Mfano huu hapa, lamu ikiwa na dhumma yasomeka lu, alifu ikiwa haina, wau ikiwa haina kitu itasomeka lu, tavuta. Kafu ikiwa na dhumma itasomeka ku, wau ikiwa na sekna itasomeka ku, fe ikiwa na dhumma yasomeka fu, wau ikiwa na kitu yasomeka fu. Tuangalie mifano hiyo eh. Re ikiwa na dhumma yasomeka ru, wau ikiwa na sekna yasomeka ru, he ikiwa na kasiri yasomeka hi, ruhi. Ain ikiwa na dhumma yasomeka u, wau ikiwa na sekna yasomeka u, re ikiwa na dhumma yasomeka ru, uru. Nun ikiwa na dhumma yasomeka nu, wau ikiwa na sekna yasomeka nu, he ikiwa na dhumma yasomeka hu, nuhu. Mim ikiwa na dhumma yasomeka mu, wau ikiwa na sekna yasomeka mu, sin ikiwa na fatha yasomeka sa, Musa. Ye ikiwa na dhumma yasomeka yu, wau ikiwa na sekna yasomeka yu. Sin ikiwa na dhumma yasomeka su, Yusu. Fe ikiwa na dhumma yasomeka fu, Yusufu. He ikiwa na dhumma yasomeka hu, wau ikiwa na sekna yasomeka hu, dal ikiwa na kasira yasomeka di, hudi. Sin ikiwa na dhumma yasomeka su, wau ikiwa na sekna yasomeka su, wau ikiwa haina kitu yasomeka su. Qaf ikiwa na dhumma tena yasomeka qun, suqun. Qaf ikiwa na dhumma yasomeka qu, lam ikiwa na sekna yasomeka lu, qulu. Lam ikiwa na dhumma yasomeka lu, qulu. Wau ikiwa na sekna yasomeka lu, qulu. Ba ikiwa na dhumma tena yasomeka bun, qulubun. Naam, darasa letu ndo hilo. Tunawakumbusha unaweza kuleta mrejesho kupitia WhatsApp, namba ndo hiyo hiyo 0785 50 10 60. Unaweza kuleta mrejesho kama kuna makosa ukakosolewa ukarekebishwa, ili tuweze kuendelea mbele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.